Katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza tunasoma habari za Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba wakae Yerusalemu mpaka watakapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anawaambia wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi ya Baba. Na katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo unaona kwamba anazungumza juu ya siku ile ya Pentekoste ambapo wanafunzi wakiwa wamekaa pamoja wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na kwa mara ya kwanza wanafunzi wanatoka na kuanza kuhubiri. Petro anasimama na kuwahubiria watu na kuwaambia, sikilizeni, sikilizeni habari hizi. Anahubiri pale na wanatoka wanafunzi kwa nguvu na kuanza kushuhudia. Wanafunzi ambao walikuwa na woga, wanafunzi ambao walikuwa wanajificha, wanaogopa, walikuwa na hofu kubwa ya Wayahudi, lakini sasa wametoka, hawaogopi tena Mafarisayo, hawaogopi tena kuuawa. Sasa wamejitoa tayari kwa ajili ya kuhubiri kazi ya Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndipo tutakapoweza kuwa na nguvu za kushuhudia. Na wajibu wa kuhubiri ndio wito mkuu wa kanisa. Utume. Utume ni wito ambao limepewa kanisa. Nyingine ni huduma, uchungaji, uinjilisti, hizo nyingine ni huduma. Lakini kazi ya utume ya kuhubiri habari njema, hiyo ni wito wa kanisa lote. Ni wajibu wa kila aliyeokoka kwenda kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona mtu aliyeokoka hawezi kushuhudia, hawezi kuhubiri habari za Yesu Kristo, maana yake hana jambo alilotendewa na Yesu. Maana yake mtu huyu hajazaliwa mara ya pili. Kwa sababu kuokoka ndio muujiza wa kwanza wa Mkristo. Yule mwanamke pale kisimani alipokutana na Yesu, alipoambiwa mambo yake, aliondoka, hakunyamaza, hakuna aliyemnyamazisha, aliondoka akaenda kushuhudia kwamba nimekutana na mtu. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu aliyeokoka ni mtu aliyekutana na Yesu. Ukikutana na Yesu lazima unalo jambo la kuambia watu wengine. Kwa hiyo mtu aliyeokoka analo jambo la kuambia watu wengine, anao ushuhuda, ni mjumbe wa Kristo. Ndio maana tunasema sisi ni mitume wa Kristo, sisi ni wajumbe wa Kristo, sisi ni mabalozi wa Kristo. Mimi na wewe wote ni mabalozi wa Yesu. Kwa hiyo kama mabalozi, aposto maana yake ni mtume, aposto ni ambassador, balozi. Kwa hiyo kila aliyeokoka ni mtume wa Kristo, kila aliyeokoka ni balozi wa Yesu. Anao ujumbe anaobeba kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine habari njema, yale aliyotendea Yesu, yule Yesu uliyekutana naye, kama yule mwanamke pale kisimani alipokutana na Yesu, alipoambiwa mambo yake, aliondoka akaenda kuambia watu wengine. Kwa hiyo na wewe uliyeokoka una wajibu wa kuondoka na kwenda kuambia wengine kwamba jamani, nimekutana na Yesu na Yesu amenibadilisha, Yesu amenitengeneza. Lakini kama hujatengenezwa na Yesu, kama hujabadilishwa na Yesu, maana yake huna la kuambia watu, kwa sababu muujiza mkuu ni kuokoka. Yesu anasema ni bora kuingia katika ufalme wa mbinguni huna jicho au huna mkono, lakini ukaupata ufalme wa mbinguni, kwa sababu anasema itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote na akamkosa Mungu. Kwa hiyo muujiza wa kupona sijui kilema, muujiza sijui wa kupona ugonjwa gani wa hatari, sio kitu kikubwa sana kwa muamini. Kitu kikubwa ni kupona roho, kwamba roho yako imepona, kwamba uko salama, kwamba una uhakika wa kwenda mbinguni. Huo ndio muujiza mkuu. Na ukiwa na uhakika huo wa kwenda mbinguni, una wajibu wa kuambia watu wengine hiyo habari, kwa sababu hatujaitwa ili twende mbinguni. Mbinguni ni kwa Mungu. Sisi tumepewa ulimwengu tuweze kutawala. Kila kitu tumepewa. Yesu anasema amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Na mbinguni ni kwa Mungu, na hapa duniani ndio kwetu. Hapa ndio ambapo sisi tumepewa mamlaka ya kufanya kazi hapa. Tukienda mbinguni tutavalishwa taji, tukienda mbinguni tutapumzika baada ya kazi. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida, kwamba tunapoishi tunamuishi Kristo, tunamhubiri Kristo tunapoishi, lakini tukishakufa ile ni faida, tunaenda kupata pensheni kule mbinguni. Kwa hiyo hakuna wajibu mbinguni, wajibu uko hapa duniani. Tunapokuwa duniani ndio tuna wajibu hapa, na Tunawajibika kuhubiri habari njema, kuhubiri yale matendo makuu ya Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo kama Wakristo, na tunapoenda katika wiki hii ya Pentekoste, tunazungumza juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, tuna wajibu wa kumuomba Mungu atujaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kupeleka Injili mbele, tuweze kuhubiri kazi ya msalaba, kwamba Yesu yule ambaye walimtundika pale msalabani amekufa, amefufuka na sasa anaishi mbinguni, na kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwamba kwa njia ya kufa na kufufuka kwake sisi tunao uzima tele, na kwamba maisha yetu ni maisha ya ushindi, kwamba ushindi wa Yesu juu ya mauti ndio unaotupa sisi ushindi. Yule Yesu anapoingia katika maisha ya mwamini ndipo ndio anayetupa ushindi juu ya dhambi, na Roho Mtakatifu ndio anayetupa ujasiri wa kuendelea kushuhudia, kwa sababu kama tunaendelea kuishi katika dhambi hatuna la kushuhudia mbele za watu. Lakini kama tunaishi katika maisha ya ushindi, maisha matakatifu, ndipo tunapoweza kuwa na nguvu za kushuhudia. Huwezi kuwa na nguvu za kushuhudia kama hujabadilishwa. Kwa hiyo lazima umwombe Yesu akubadilishe. Tumwombe Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yetu ili tuweze kubadilika, na akishajaa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, tunao ujasiri wa kwenda kuhubiri habari njema. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika wiki hii ya Pentekoste, tuweze kujitakasa, kujiweka wakfu, tuweze kutayarisha mioyo ili Roho Mtakatifu aingie na aweze kutupa kile kipawa cha neema, kipawa kile cha wokovu, nasi tukaweza kuwapa watu wengine ile shauku ambayo Mungu ameiweka katika mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na alibariki neno lake.